Ebana, bifu la Calisah na Fahyma design kama linazidi kufika pabaya. Calisah ameendelea kumkanya Fahyma kutokana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye mitandao baada ya Fahyma kumrarua Calisah kisa picha za utupu na kumuita babu. Kuna hii page inayofahamika kwa jina la Bongo Trending Habari, wao waliweza kuinasa ikiwa ina masaa 2 toka ipostiwe na kufutwa, na wakaweza kuiweka hapa kwenye peji yao, na mimi nakusomea kama ifuatavyo. Naona natukana sana kuhusiana na stori za Fahyma na chuna kwa sababu ya kaka yangu Vanny Boy, na mheshimu sana na tumetoka mbali, ila kama kweli anataka kunisikia naongea kila kitu wazi, basi nitafanya hivyo. Usijisaulishe kwamba ulinipigia simu tarehe fulani, akawa ameweka hapa vialama vya vinyota kuificha tarehe, saa fulani akaweka pia vinyota hapa kuificha ama kuficha huo muda ambao alipigiwa simu, na ukaomba nifute baadhi ya uchafu uliohisi ninao. Good things ni kwamba sauti pia ilikuwa recorded. Nikakujibu sina cause I don't keep those stuff, ila hukuamini. Bado unahisi ninazo wakati hujawahi kuziona kokote. Ukatuma na text pia ambayo nikakuonya ufute, maana tayari nishakujibu sina. Kama kweli mimi ningekuwa mtu mbaya nisingechuna. Mi mtoto wa kiume, si sawa kuendelea na haya majibizano na mtoto wa kike. Na kushauri tu kaa kimya, vinginevyo nitaongea kama unavyotaka tena kwa proof, na najua you won't like that. Sasa hiyo ni posti ambayo aliposti Calisah na akaifuta kwa muda fulani hivi, ambazo hizi huwa zinaitwa post and delete kupitia kwenye akaunti za Instagram. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa kuna kitu ambacho kinaendelea, yani beef kati ya Fahyma pamoja na Calisah, design kama linazidi kuwaka moto hivi. Sasa sijui wewe kwako unaonaje kutokana na hiki kitu ambacho Calisah amekiposti kuhusiana na Fahyma, na unafikiri huu ugomvi utafikia wapi? Dondosha comment yako hapo, lakini pia nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare, lakini pia usisahau kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii ambapo Instagram na Facebook tunatumia kama Global TV Online, pale Twitter ni Global Habari. Mimi naitwa Moteru na hii ni Global TV.
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha nne kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta Kibaoni, Azania, Mbagala rangi tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.